Ndio maana sasa tumeamua kwa mwaka huu tupunguze baadhi ya categories ambazo zinahusu habari ili kwa mwakani tufanye kwa upana zaidi na kila ambaye anashiriki engo ya habari na yeye ahusike. Kwa mfano kuna watu wa online TV, kuna watu wanaokaa nyuma ya kamera, hao wote tunatambua mchango wao. Lakini je, tutawahendo vipi kwa mwaka huu? Ndio maana tumeamua kupunguza categories ili mwakani tuweze kuweka kwa mapana zaidi. Nafikiri kwenye swala zima la kupungua kwa categories, ndugu waandishi wa habari, wadau pamoja na washiriki mtakuwa mmenielewa vizuri. Hii ni kwa nia njema kabisa na hatujafanya hivi kwa ajili ya kumkandamiza mtu yoyote. Na tukija kwenye upande wa mapendekezo, yani njia ya mapendekezo ya kupunguza kazi, tumepokea mapendekezo mengi baada ya kuplace na kuweka mchakato wetu pale kwamba sasa mpendekeze mtu fulani aingie kwenye category fulani. Tumefanya hivyo ili kutoa muda na mapana kuhakikisha kwamba je, huyu mtu ana mashabiki kweli, kwa sababu moja ya kipimo cha kuonyesha kwamba kazi yako imefika mbali ni mashabiki. Na je, shabiki asipokupendekeza, sisi hatulali asubuhi tukasema kwamba mtu fulani anafaa kuwa mjasiriamali bora, mtu fulani anafaa kuwa mwanamuziki bora, lakini shabiki atakapokupendekeza na ukawa na kura nyingi, pale panel itakapokaa sasa ya kuangalia sasa huyu ndo kapata kura nyingi, na maana anatuonyesha kwamba ana mashabiki, na hao mashabiki asiwe mtu mmoja na kupigia kura 50 kwa wakati mmoja. Hapana, tunataka shabiki asijirudie kwa siku, yani kama ni kura 50 basi ziwe kwa watu 50 na sio kwa mtu mmoja. Nafikiri kwa hapo pia nitakuwa nimeeleweka vizuri. Lakini kingine, ndugu waandishi wa habari, wadau pamoja na washiriki wetu, naomba nitamke wazi, endapo hautapata mapendekezo ya kutosha katika baadhi ya vipengele, basi kamati itaamua kukiondoa kile kipengele, kwa sababu ni dhahiri kabisa kitakuwa kimekosa ushindani. Na sisi nia yetu ni kuona kabisa kila kipengele kinakuwa na ushindani mkubwa. Kwa mfano, ametokea labda msanii amependekezwa mmoja, patakuwa hakuna ushindani hapo, ni kile kipengele tutakiondoa. Hii naomba nitamke wazi na naomba nieleweke. Kipengele kikikosa ushindani, hicho kipengele tutakiondoa. Lakini pia napenda nitoe wito sasa kwa waandishi wa habari kuleta kazi zao katika ofisi zetu. Ofisi zetu zinapatikana mtaa wa Mwaja, kata ya Chamwino. Basi mtuletee pale clip, mtuletee baadhi ya vipindi ambavyo mmevirekodi, mtufikishie ofisini, au mnaweza mkatupigia namba 0778 70 94 90. Nafikiri pia baada ya hapa hizi namba zitakuwa zinapita chini hapo kwenye video yetu, ili kila mmoja kumpa nafasi ya kukusanya kazi zake. Andika makala yako, habari au clip fupi kwenye kipengele husika ambacho umependekezwa na ukifikishe ofisini kwetu. Lakini pia unaweza ukatuma kwenye linki ya WhatsApp kupitia namba 0735 82 59 82. Ukishindwa kabisa, tuletee soft copy ili pale panel ya majaji itakapokuwa imekaa baada ya wewe kuwa umependekezwa, sasa tuone kabisa kwamba umefanya kazi gani, kwa sababu watu wanaokaa sio kwamba wanakujua sana au wanafuatilia sana unachokifanya, lakini ile kazi ndiyo itakutambulisha kwa urahisi. Kwa upande wa wanamuziki, ninaomba mtume linki zenu kupitia WhatsApp namba 0735 82 59 82. Kwa upande wa wajasiriamali, wao pia inabidi watupigie simu kupitia namba 0778 70 94 90 ili mtuelekeze ni wapi mnafanyia shughuli zenu za ujasiriamali. Mfano labda mnatengeneza mafuta, mnatengeneza asali, mnafuga, mnalima, mnashona, mnatengeneza sabuni. Tunataka tuingie field tuone ni kweli hicho kitu unakifanya na unakifanya kwa staili gani, na umefikia wapi, yani una upana gani wa hilo jambo ambalo umelifanya. Kwa hiyo kwa upande huu tunaomba watu watupigie simu Hii ni namba ya mratibu mkuu ambaye anasimamia kitengo cha ujasiriamali ili tuweze kufika field, na kama mnavyojua kitengo cha ujasiriamali tupo pia tunashirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii manispaa. Kwa hiyo tunaomba kwa kipengele hichi kidogo watu ambao mnawapendekeza na mtakao kuwa tayari mmependekezwa muweze kupiga simu kwa haraka zaidi ili sisi tufike eneo husika. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba kwamba na kuwaambia kwamba ni lini ambapo tunatarajia kufunga huu mchakato wa mapendekezo ya kura. Tarehe 4 mwezi huu, mwezi ujao, mwezi wa 11 ndio itakuwa ni mwisho wa kuchukua mapendekezo kutoka kwa mashabiki zenu. Yaani zile kura tarehe 4 mwezi wa 11 ndio zitakuwa zinafungwa rasmi. Kwa hiyo nizidi kuwaomba sana waandishi wa habari, wadau na washiriki wote kuhakikisha kwamba wanazidi kuhamasisha mashabiki zao waweze kuwapendekeza kwenye vipengele husika ambavyo vimetajwa kwenye Instagram page zetu. Lakini pia mnaweza mkaendelea kufuatilia social media kwa ukaribu, kwa sababu ndio njia rahisi ya nyinyi kupata taarifa nini kinaendelea. Kwa hiyo pia muendelee kuhamasisha hawa wadau wenu, wa mashabiki zenu, familia zenu kuendelea kufuatilia social media zetu ambazo ndio huko ambako tunapeleka taarifa, kwa sababu hatuna uwezo wa kukutana hivi kila siku. Niseme kabisa kwa usahihi, tunawakaribisha sana kuendelea kutuunga mkono juu ya tamasha letu, na sisi milango yetu iko wazi kupokea mapendekezo ambayo yana lengo jema tu la kulifanya tamasha la Nyambago kufikia level za juu kabisa ambazo zitamgusa kila mtu. Kwa kusema hivyo, niwashukuruni sana, niwakaribishe tena na tena kuendelea kujumuika na sisi pale tutakapowahitaji tena mpaka hapo tutakapofanikisha tukio letu hapo mwezi wa 12. Asanteni sana na washukuru sana, mchana mwema.